Wanasema binadamu siku zote hukutana, milima haikutani. Ni faraja yangu kukutana na wewe tena kwenye maisha yangu. Imenichukua muda kukumbuka matukio mengi ambayo yaliashiria upendo wa kweli kutoka kwangu kuja kwako, ila ambacho sijasahau ni kweli nilikupenda. Niliwahi kufunga safari kutoka nilipokuwa naishi kuja kwenu ili tu nikuone, na muda mwingine nisipokuona, nikiliona bati la nyumba yenu mwenzio nililizika na kufarijika, na siku hiyo nililala kwa amani, huku kichwani ikinijia picha kubwa ya familia yenye amani, upendo na tabasamu muda wote, huku getini walinzi na garden ya kijani kibichi ambayo ingemvutia kila mtu aingiaye ndani kwetu. Yaani maisha bora, mezani mboga saba na watoto wenye afya ya kutakata. Usafiri sio wa kugombania, ni kuchagua tu funguo unayotaka. Ni kweli taarifa ya kuvishwa kwako pete niliipata. Ilikuwa taarifa ngumu sana kwangu, ila taarifa ngumu zaidi ni siku ya ndoa yako, kwani hata wale rafiki zako waliojua na kupenda ndio waliocheza na kukata mauno ukumbini kwa furaha kubwa iliyopasua moyo wangu. Picha za harusi yako, tabasamu lako na urembo wako vilionekana mara mbili hadi tatu zaidi nilivyokufahamu. Kweli ndoa ni faraja na kuchaguliwa ni bahati. Nilijutia kukupoteza, ila naona nisingeweza kukufanya ulivyo leo. Faraja yangu ni kukutana na wewe ukiwa kwenye tabasamu lako, furaha na upendo mwingi, ukiwa kwenye familia na mwanao. Kiukweli, baada ya maisha ya chuo, maisha yalibadilika sana. Kama tulivyopotezana, sina mabadiliko makubwa na mengi niliyokuwa nikiwaza hata moja sijatimiza. Nina miguu yangu na jua langu kama unavyoniona, ila bado naamini kesho yangu yaja, na bado naishi ghetto. Hata kula yangu ni ya kuungaunga. Huenda ungeolewa na mimi, ungekuwa umechakaa, ungekuwa umezeeka, na ungekuwa bado unagombania daladala za Mbagala na Chanika. Ona, umependeza sana kwenye gari yako, huku mtoto akicheza cheza nyuma. Kweli nilikupenda na nilitamani uwe na mimi, lakini nafuu umeolewa na yule. Umenawili, unapendeza. Kweli nilitamani mengi sana, lakini majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi bado fungu langu sijaliona, ila sijaacha kulitafuta. Huenda ningekuomba lifti, lakini kwa sababu wewe unaelekea kushoto, mimi naenda kulia, nitatembea tu kwa miguu. Usijisikie vibaya kukwambia ukweli wa maisha yangu kwamba bado mimi nasota, bado nasota na bado sijakata tamaa. Lakini kikubwa nimefurahi kukutana na wewe tena kwenye maisha. Bado upendo unaniwasha kwenye moyo, lakini hauwezi kuniwasha kama zamani. Naomba nisikuchoshe sana, tumesimama hapa kwa muda mrefu. Nikuache uendelee na majukumu, tutaendelea kuwasiliana. Hii ni kutoka Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni. Na leo nilikuwa nakusimulia story tu kidogo kuhusiana na kijana ambaye alikuwa na mtu wake. Kipindi wako chuo alikuwa na mipango mingi na yeye alikuwa anatamani kumweka kwenye mazingira mazuri, akiwa anajua kuwa baada ya chuo maisha yatakuwa mazuri, lakini maisha yamekuwa ndivyo sivyo. Bado anasota mjini, lakini yule mwanamke aliolewa na mtu mwingine na maisha yake ni mazuri. Kwa hiyo kijana ana moyo wa upendo, kamwambia ni nafuu aliolewa na yule, huenda angekuwa naye angekuwa anateseka. Lakini kiukweli maisha huwa yanabadilika sana sana. Kwa watu wengi huwaza vitu wakiwa vyuoni na huwa na wapenzi wao na huwa wanawalalamikia wapenzi wao kipindi wanapoolewa na watu wengine, lakini maisha ndio yanayoamua. Siku zote maisha huanza baada ya chuo na sio maisha ya chuo. Asanteni sana, tuendelee kusubscribe akaunti yetu ya YouTube ili tuwe tunakwenda sawa. Na mimi ni wako Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform.